Mwana wa Mungu, utakula nao, ila mkitoka pale vitu wanaenda kuongea. Mungu akakupe watu wenye upendo wa kweli kwa jina la Yesu. Mungu akupe watu wanaokupenda, watu ambao mnaelewana, watu watakaobeba madhaifu yako na kukukava, watu watakaobeba mapungufu yako na kukufunika. Mungu akakupe. Ukiwa unaomba mwana wa Mungu, mwana wa Mungu usiombe vitu. Yaani hivyo vitu hivyo vinatoka kwa watu. Omba watu. Mwambie Mungu nipe watu watakaobeba. Na mimi nawaambiaga watu, pray for four kinds of people. Nikurahisishie maisha yako. Omba watu aina nne. Omba watu ambao wana ushawishi. Mtu akilitaja jina lako mahali, watu hawaangalii tena qualifications zako, wanamwangalia aliyekutaja. Mwambie Mungu nipe watu gifted, watu talented ambao hawatumii nguvu kufanya vitu. Sijui unanielewa. Mwambie Mungu akupe burden bearer. Mwana wa Mungu, hawa ndio mlilie Mungu. Mwambie nipe burden bearers. Burden bearers ni watu gani kwa Kiswahili? Watu watakaobeba mizigo na wewe. Niamini mimi, huyu mtu anaweza asikupe 10,000, anaweza asikupe 20,000, anaweza asikupe 20,000, anaweza asikupe 30,000, anaweza asikupe shati, asikupe socks, anaweza asikupe kijiko huyu mtu, anaweza asikupe vocha, lakini ukiwa unalia atakuwa pale na wewe, atabeba na wewe uchungu wako. Wako watu wa hivyo, they are there, burden bearers.